Swahili Story World. Albert Einstein, Intelligence Personified. Albert Einstein, mwanadamu mwenye akili nyingi zaidi kupata kutokea katika uso wa dunia. Albert Einstein alizaliwa tarehe 14 Machi mwaka 1879 huko nchini Ujerumani. Aliaga dunia akiwa kwenye ardhi ya Amerika pale New Jersey. Ilikuwa ni siku ya tarehe 18 mwezi April mwaka 1955 ndipo alitangulia ahera. Ingawaje Einstein kazaliwa Ujerumani, ila sehemu kubwa ya maisha yake kaitumia ndani ya USA. Baba yake aliitwa Hermann Einstein ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa kiwandani. Mama yake alifahamika kwa jina la Pauline Moki, na pia alikuwa na dada mmoja pekee aliyeitwa Maria. Wenyewe walipenda kumuita kwa jina la Maja, ambaye alizaliwa miaka miwili baada ya kuzaliwa kwa Albert. Ikumbukwe kuwa wazazi wa Einstein walikuwa ni Mayahudi. Uwezo wake mkubwa kiakili ulidhihirika tangu akiwa na umri mdogo. Aidha, Einstein akiwa na umri wa miaka 12 alionekana kupenda sana nyimbo za dini zenye kumtukuza Mungu. Jambo hili lilikuja kutoweka baadaye pale alipoanza kusoma vitabu vya science, kwani vilimpa mkanganyiko juu ya imani ya dini. Vivyo hivyo, Einstein alisoma katika mazingira magumu sana. Hata masomo ya advance inasemekana alijisomea mwenyewe pasi na mwongozo wa mwalimu. Baba yake alikuja kufa kwa maradhi. Ilipofika mwaka 1900 ndiyo ilidhihiri miujiza mikubwa, kwani Einstein alitoa nadharia mbalimbali za kisayansi. Hivi huyu Einstein alikuwa na mke na watoto kweli? Ndiyo, alikuwa nao. Mke wake wa kwanza aliitwa Mileva Marić, ambaye ni first love wake. Mahusiano yao yalianzia chuoni. Walikuja na kubarikia watoto wawili ambao ni Hans Einstein na Edward. Huyu mwanamke alikuwa ni mtaalamu wa fizikia na hisabati, ila alikuja kufeli mtihani wake wa mwisho. Akaanza kufanya kazi Berlin kwenye maabara. Baadaye Einstein alipokuwa mkufunzi huko huko Berlin, alikuja na kumwoa. Wazazi wa Einstein walikataa kato, lakini mwenyewe alionyesha msimamo wake uliokuwa thabiti na aliweza kumwoa binti huyo. Aidha, walikuja kutalikiana rasmi mwaka 1916. Ndipo Einstein akaja kupokea tuzo ya Nobel Prize ya fizikia, lakini ajabu ni kuwa pesa zote akapewa ex-wife wake. Miaka baadaye mtoto wao Edward alipata matatizo ya akili, na huyu mwingine alikuja na akamfuata babaye kule kule USA. Alisomea pale University of California. Mke wa pili wa Einstein aliitwa Elsa, ambaye pia ni binamu yake. Walibarikiwa kupata watoto wawili wa kike ambao ni Ilse pamoja na Margot. Aidha, Elsa na Albert Einstein walihamia nchini USA mwezi Oktoba mwaka 1933. Huko akaajiriwa kama profesa wa nadharia za kifizikia katika kituo cha Princeton Institute of Advanced Study in New Jersey. Kitambo si sana, binti yao Ilse aliugua kansa na akaaga dunia. Mara baada ya kifo cha binti yao walifikwa na huzuni kubwa. Ndipo mwanamama Elsa akaja akaugua maradhi ya moyo naye akaaga dunia. Je, IQ ya Albert Einstein ni ngapi? Yaani ile intelligent quotient yake. Wanasema ya kuwa IQ ya Albert Einstein ni 160, ingawaje kuna wanasayansi wanapinga vikali suala hili, kwa maana kwamba kipimo cha IQ kilichopata kugunduliwa kwenye miaka ya 1900 kilikuwa hakina usahihi, na pia wapo watu waliobainika kuwa na IQ kubwa zaidi ya IQ ya 200. Hivyo basi si vyema kumfananisha Albert Einstein na walimwengu wa kawaida. Huyu hakuwa mwanadamu wa kawaida kabisa. Pamoja na hayo yote, ili lisisahaulike, Albert Einstein anakumbukwa sana kwa ile nadharia yake ya relativity. Lakini pia Albert Einstein ndiyo mgunduzi wa kwanza kabisa wa fomula ya bomu la nyuklia lililokuja kuleta maafa makubwa kwa wanadamu. Na ikumbukwe Albert Einstein alionya vikali matumizi ya bomu hili. Na pia ile siku anakamilisha kutengeneza fomula ya bomu hili, alipongezwa na aliyekuwa rais wa Marekani wa wakati huo, Bwana Franklin. Hivi ni kwa nini Einstein alihama nchini Ujerumani na akahamia Amerika? Ni kwamba ilipofika mwaka 1933 Einstein alitembelea nchini Marekani. Nakumbuka kipindi hicho ndiyo Adolf Hitler alichukua madaraka ya kuiongoza nchi ya Ujerumani. Na ifahamike wazi kuwa Adolf Hitler alikuwa akiwanyanyasa, kuwachukia pamoja na kuwaadhibu vikali Wayahudi, yaani Majews. Hivyo basi, kwa kuwa Einstein naye alikuwa ni Myahudi, hakurudi nyumbani kwao, akaomba uraia wa Amerika na akapatiwa. Ndipo akahamia yeye pamoja na familia yake. Na hapa mwisho nimefikia. Langu jina ni Khatib Othman Chama na fundi mitambo ni Ibrahim Salim. Sote ni kutoka hapa Swahili Story World.